Yo, that's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika @BWOY T.V, ni wako mchambuzi bwana Jose Boy. Wengi wanauliza imekakaaje, manake tumepata man of his heart, ama ukipenda his word, si mwingine ni Bahati Kenya. Aliahidi before mechi ianze ya Arsenal kwamba ikifungwa atafanya ile kitu ambayo ni kunyoa bila shaka, na ikafanyika vile vile. Arsenal wakagongwa kugongwa, Bahati ili kutimiza ahadi yake kwa mashabiki zake akafanya lengo lile la kunyoa angalau kufurahisha mashabiki wao. Ingawa kuna tashwishi kidogo, wengi wanauliza je, ni ukweli amezicut off dread zake? Baadake ameachia picha ambayo imewacha wengi hoi, akionyesha kichwa bila dreads zake pale hivi. Ndiposa mashabiki na mafans wake pale hivi, hata kama macelebrity bado amechangia hili. Tumeona pale Mr. Kid, Mr. Seed official amecomment na akasema anajua kipara chake Bahati kilivyo, akasema hiyo picha sio yake, ni Photoshop pale. Ningependa kusomea maoni maneno yasitoke kinywani. Tunaona wa kwanza pale anajulikana kama Morgan, ambayo ni si official page ya Morgan Bahati, ila amesema I started supporting Paris Saint Germany PSG since I was jambo ambalo pale sitamaliza. Kuna Brignit anasema the outcome is amazing. Huyo anampongeza manake anakaa vizuri sana. Kuna Ali anasema how to love in small waiter. Mashabiki wengi hawajaamini kabisa hili. Kuna Dave anasema you now look a man and a father. You look amazing. Melissa anasema pale you look good that way. Sijui mbona wengi wanashabikia hii. Wengine anamwambia hapa new beginning, good looking, new you. Sijui maoni yako ni yapi? Ingawa wengi wana wasiwasi sana manake Photoshop bado iko, AI bado inafanya majanga. Yako ni yapi? Comment there below.